Ziwa ambayo inaunganisha mikoa sita. Ofisi zetu ziko Mwanza, lakini tunahudumu katika mikoa sita ambayo ni Mwanza yenyewe, Geita, Shinyanga, mkoa wa Kagera na pia mkoa wa Mara na Simiyu. Wangapi wamewahi kufika kanda ya Ziwa? Oh, ni wengi. Mimi binafsi nimefurahi sana kufika hapa leo. Sasa moja ya majukumu ambayo tumekuja kuzungumza nanyi leo ni kuhusu swala la klabu za kidijitali. Wangapi wamewahi kusikia klabu za kidijitali? Meneja wa Zanzibar hapa amesema kwamba kuna klabu nyingi na tunatamani kuwa nazo nyingi zaidi. Kwa hiyo nitazungumzia upande wa klabu za kidijitali. Mwaka 2022 ambao ni mwaka jana, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania iliona ilikuwa na wazo la kuweza kuanzisha klabu za kidijitali ili kuweza kuhamasisha watoto wetu ama vijana wetu kuwa wabunifu na pia kuwahimiza na kupanda mbegu pia kwenye swala la klabu za kidijitali waweze kuwa wabunifu kwenye masuala ya TEHAMA. Hivyo tuliona tuanzishe klabu hizi ambazo kuanzia awali, kuanzia chekechea, sekondari, primary mpaka vyuo vikuu tuwe na klabu hizi. Lakini kwa kwanza kabisa tulianza na vyuo vikuu ambapo mpaka sasa tuna klabu kama zaidi ya 82 ambazo tumeshaanzisha kwa elimu ya juu. Kwa hiyo ili kuweza kuwa na klabu hizi ziweze kuwa na mwongozo, TCRA pia imeona ni muhimu kuanzisha kitabu ambacho kitaongoza klabu hizi ambacho tumekianzisha mwaka huu mwezi wa 12, tumekizindua tarehe 2 mwaka huu. Kitabu hiki kitakuwa na kanuni na sheria ambazo zitakuwa zinaongoza hizi klabu za kidijitali. Nini maana ya klabu hizi? Nini maana ya klabu ya kidijiti? Klabu hizi ni jukwaa ambalo linakusanya wanafunzi ambao wanapenda masomo ya teknolojia ili kuongeza weledi wa kidijiti. Lakini pia klabu hizi maana yake ni kwamba kukusanyika pamoja, kujadiliana kuhusiana na masuala mbalimbali ya TEHAMA. Lakini pia lengo kuu kabisa ni kuweza kukuza ubunifu wa vijana wetu. Tumezoea kutumia teknolojia, lakini kwa sasa tunatamani sasa tuje na mawazo yetu sisi wenyewe, tutumie teknolojia zetu sisi wenyewe. Na ndio maana tunatamani watoto wetu wawe wabunifu, waweze kugundua ni vitu gani waweze kufanya wao wenyewe na sio tu kutumia teknolojia za wenzetu. Lakini pia kitu kingine ni kuwawezesha pia wanafunzi kuwa na uwezo wa kushiriki katika tamaduni mpya hii ya uchumi mpya wa kidijiti, waweze kushiriki moja kwa moja wao wenyewe, sio tu kufundishwa. Kwa hiyo tunapenda tuwasihi walimu wakuu wa shule, mnapotoka hapa rudi shuleni, mkahamasishe kuweza kuanzisha klabu mbalimbali. Hizi ni klabu ambazo ni sawa tu na klabu zingine za masomo mengine kama hesabu, English zinazo za shuleni kwenu. Kwa hiyo tunawaombeni sana na kuwasihi mnapotoka mahali hapa mkahamasishe, na sisi tutafurahi sana kama alivyosema meneja hapa kuona klabu nyingi zimefunguliwa. Natumaini tutafanya hivyo. Tunawaomba sana ili tuweze kuingia katika uchumi wa kidijitali. Kuna katika klabu hizi ni nini tunu basi ya klabu hizi? Cha kwanza kabisa ni uwezeshaji, kuwatia moyo na kuwapa wanachama fursa ya kupata ujuzi. Pili, kuwa na ubunifu kama nilivyosema.
Pili ni kuhimiza udadisi na ubunifu na mawazo mapya ya wanachama ambao sasa watakuwa wamejiunga katika klabu hizi, watakaopata fursa ya kupata kujiunga katika hizo klabu ambazo tutazianzisha huko mashuleni kwetu. Lakini pia la tatu ni kujijengea timu ambayo ni imara, kukuza maadili, uwazi, uaminifu, heshima na ushirikiano miongoni mwa wanachama, waweze kujiamini na kuweza kutambua ni nini wanatakiwa kufanya. Lakini pia kuwa weledi, kuzingatia viwango vya juu vya taaluma katika shughuli za klabu na mawasiliano. Katika klabu hizi kuna faida tu ambazo ni kubwa. Kwanza kabisa ni kutatua matatizo mbalimbali ya kijamii kwa kutumia teknolojia au kidijiti. Kwa mfano, naweza kutolea mfano mmoja. Watoto hawa hapo nyuma katika klabu zetu huwa tunafanya mashindano kuwashindanisha na pia kuweza kubuni ni kitu gani wanaweza kufanya. Kwa mfano, unaweza kuwa unahitaji huduma ya chakula mahali hapa, pengine huhitaji kutoka hapa kwenda sehemu moja ama nyingine. Watoto hawa wanaweza kubuni ni njia gani ambayo anaweza akatumia ili huduma ile imkute mahali pale pale alipo, kama tunavyoona katika mitandao sasa hivi. Kwa hiyo hiyo inarahisisha na kuwafanya watoto wetu wawe wabunifu zaidi. Faida nyingine pia ni kupata wataalamu mbalimbali kutokana na klabu hizi. Tunapata wataalamu mbalimbali ambao wanaweza kutoa elimu na kuhamasisha watoto wetu kuweza kuwa wabunifu zaidi. Faida nyingine ni kuimarisha, kama nilivyosema tu hapo awali, kuimarisha ubunifu, uvumbuzi wa kufanya na pia kutimiza ndoto zao na ndoto zao kuwa halisi. Unaweza kukuta mtoto anatamani kufanya kitu fulani lakini hana njia ya kuweza kutokea anzie wapi, lakini kupitia klabu hizi watoto wanaweza kusababisha ndoto zao ziwe halisi kwa kuingia katika au kujisaidia katika klabu hizi. Kwa hivyo mimi mpaka hapo napenda tu kabla sijakaa niwasisitize na kuwaomba tena na tena walimu wakuu wa shule, twende tufike huko mashuleni kwetu tuweze kuhamasisha klabu hizi ili tuweze kufikia malengo ambayo tunayatarajia.